Kwa wale ambao walikuwa hawajafika, kwa jina naitwa Victor Msafiri, ni mganga mfawidhi wa hospitali ya mji wa Mafinga, lakini ni daktari bingwa pia wa afya ya jamii. Hili ni eneo ambalo mochwari ya hospitali ya mji wa Mafinga limejengwa, na kimsingi hii ndio mochwari kubwa kwa wilaya ya Mufindi, na inasaidia kwenye halmashauri zaidi ya halmashauri sita. Halmashauri ya mji wa Mafinga, halmashauri ya wilaya ya Mufindi, lakini halmashauri ya Iringa vijijini na halmashauri zingine ambazo zinazunguka hospitali hii ikiwepo halmashauri ya wilaya ya Mbarali, Wanging'ombe. Kwa ni jinsi gani unaona umuhimu wa hii mochwari ambayo inapatikana ndani ya hospitali ya mji wa Mafinga? Kimsingi ndugu zetu wakati wanaandaa miili ya marehemu wanakosa sehemu ya kuendesha ibada, lakini pia nyakati za mvua, wakati hali ya hewa sio rafiki, pia hakuna sehemu ya ndugu kusubiria wakati miili ya wapenda wao inaendelea kuandaliwa. Tukaona ni vyema tuje tuwaonyeshe eneo hili kama wadau muhimu katika sekta hii ya afya, kwa sababu Simba Sports Club siku zote wamekuwa kipaumbele kuhakikisha kwamba warudisha fadhila kwa jamii. Hii si mara ya kwanza, wamekuwa wakijitolea kwenye nyakati tofauti katika kuchangia damu. Kama unavyojua hakuna kiwanda cha kutengeneza damu. Kwa namna pekee ya kuweza kuwasaidia wenzetu ambao wanahitaji wa damu, basi ni kuchangia damu. Kwa Simba Sports Club tumekuwa kipaumbele kuhakikisha kwamba Mtanzania anakuwa salama kwa kuchangia damu. Lakini leo hii kama ni maadhimisho ya Simba, wiki la Simba, umeona namna pekee kabisa kuja kulitazama eneo ambalo tunategemea tujenge eneo la kusubiria ndugu ambao wanaandaa miili ya marehemu na kuendesha ibada. Na eneo lenyewe nafikiri ndo hili. Nafikiri mtaliona, na gharama halisi kwa estimate za engineer na afisa ardhi wa halmashauri ni kwamba ni around kama milioni 22 23. Kwa Simba Sports Club, kwa wingi wetu na kwa uwezo tulionao na umoja tulionao, nafikiri hili ni jambo dogo kwetu. Nadhani itafanikiwa.
Mjumbe wa bodi ya kurugenzi ya Simba Sports Club, ndugu Suleiman Harub, karibu sana Mafinga. Tunakukaribisha kwa sababu tumekutangulia kwa masaa machache. Tunayo furaha kubwa sana kujumuika nasi katika shughuli hii ya uzinduzi wa wiki ya Simba. Safari ndefu, lakini umefanikiwa kufanya hilo kwa maana ya kufika Mafinga kutokana na uwajibikaji wako, lakini vile vile kutokana na mapenzi yako makubwa na Simba Sports Club, lakini kutokana na mapenzi yako na nyanda za juu kusini, ukaamua kuja kujumuika na wanasimba wa nyanda za juu kusini kwenye uzinduzi wa wiki ya Simba. Tupo kwenye uzinduzi wa wiki ya Simba na kawaida yetu ni kuacha alama tunapofanya uzinduzi katika eneo husika. Safari hii tumeuchagua mkoa wa Iringa katika mji wa Mafinga na tayari tumeshafika hapa. Baada ya majadiliano ya muda mrefu, tunafanyaje ili kuacha alama kwa wakazi wa Mafinga na watu wote wanaotegemea hospitali ya mji wa Mafinga ili iendelee kudumu vizazi na vizazi. Tukasema wacha tujenge jengo ambalo litadumu na litakuwa msaada mkubwa kwa jamii ambayo inatumia hospitali hii. Serikali imeshafanya wajibu wake kwa 100% kwa maana kujenga mochwari kubwa, mochwari nzuri. Sasa au mochwari haiwezi kuwa nzuri?
Inakuwa nzuri.
Inakuwa nzuri.
Inakuwa nzuri.
Mwanafia anasema kaburi halihitaji mbwembwe, ndio maana aweki AC. Lakini serikali imeshatimiza wajibu wake wa kujenga hospitali. Sasa palipobaki ni kwetu sisi wa Tanzania kukamilisha, kuisaidia serikali kukamilisha mpango wa kutoa huduma safi ya afya na huduma bora ya afya. Sasa palikobaki ni kutengeneza jengo ama kujenga jengo ambalo watu watakaokuja kuchukua miili yao wakae watulie wakisubiri miili ya ndugu zao iandaliwe na waichukue. Kwa hiyo baada ya kufikia makubaliano hayo na wanasimba wa Mafinga, matajiri wa mbao, ndio hivyo taka tuone jeuri yenu sasa matajiri wa mbao, sio maneno, tumjenge kweli. Kwa hiyo tukasema wacha tujenge jengo hilo ambalo litakuwa msaada mkubwa kweli kweli kwa jamii ya watu ambao wanatumia hospitali hii. Wakawasiliana na viongozi wa hospitali wakatupa eneo hili na wakatupa ramani ni namna gani panapaswa kujengwa.
Lakini kama haitoshi na makadirio ya budget. Makadirio ni shilingi milioni 22 23. Ni nyingi, lakini kwa kuwa tumedhamiria kulifanya hili, basi hatuna budi kulifanya hili kwa ukamilifu wa hali ya juu, na tena haipaswi kuchukua muda mrefu. Mwenyekiti pamoja na viongozi wenzio na wanachama wako wote wa tawi la Mafinga na wanasimba wote wa Iringa, ili jambo tunapaswa kulibeba na tunapaswa kulikamilisha ndani ya muda mfupi. Tunachokwenda kukifanya hapa kina faida kubwa sana kwa jamii yetu hii inayotumia hospitali hii, kina faida kubwa sana kwa Simba Sports Club. Takachokifanya hapo kitakwenda kuishi miaka na mikaka, na itakuwa kila anayepita hapa, kila anayetumia hapa anaishukuru Simba Sports Club, na sisi Mwenyezi Mungu anaendelea kutubariki. Kwa hiyo nimekuja hapa pamoja na kwamba tumeshakabidhiwa eneo, lakini nimekuja kuwekeza nguvu ya kuambia viongozi wa Mafinga kuhakikisha ya kwamba ili jambo tunalifanya kwa ukubwa wake na kwa ukamilifu wa hali ya juu, tena baada ya muda mfupi. Cha kufanya tutasaidiana kwa pamoja leo kwenye uzinduzi wa wiki ya Simba pale katika viwanja vya shule ya msingi Wambi. Tutafanya harambee, wanasimba wote ambao watakuja pale kwenye shughuli hile, mwenye 500, mwenye 200, mwenye 1000 atakusanya. Kitakachobaki viongozi wa Simba Mafinga mtamalizia, tuje tujenge jengo letu hapo. Jengo likisha kamilika, mtakuja mwenyewe na viongozi wengine kutoka Simba Sports, tuje tufungue jengo hilo na tulikabidhi kwa hospitali tayari kuanza matumizi ya jengo husika. Na hii ndio itakuwa tabia yetu. Popote tunapoenda lazima tuache alama kwa jamii husika. Lakini tunakwenda kwenye wiki ya Simba. Siku ya tarehe 5 ama 4 kama niko sawa sawa, ni siku ya kitaifa ya Simba Sports Club kuchangia damu. Kwa hiyo tena viongozi wa Mafinga na viongozi wa Simba mikoa yote, kila mmoja aende kwenye kituo cha afya kilicho karibu yake, kwenye hospitali iliyo karibu yake, awakusanye wanachama na mashabiki wake waende wakachangie damu. Sote tunafahamu umuhimu wa damu na hakuna mahala popote tunaweza tukanunua hiyo damu. Mbao tunanunua, chai tunanunua, lakini damu hakuna mahala inakouzwa. Kwa hiyo tunawajibika sisi Simba Sports Club kwenda kujitolea damu zetu kwa ajili ya Watanzania wenzetu ambao wana uhitaji wa damu husika. Baada ya kusema hayo, sasa nichukue nafasi hii kumkaribisha mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba ndugu Suleiman Harub, na yeye atoe neno lake katika jambo hili, na baada hapo Dokta, sisi tuelekee katika uzinduzi wa wiki ya Simba.
Kwanza nichukue fursa hii kwa niaba ya uongozi wa Simba, mwenyekiti wa bodi ya Simba Sports Club ndugu yetu Mohamed Dewji, lakini pia mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa bodi. Tunapenda kuchukua fursa hii kwanza kuwapongeza wanasimba wenzetu wa Mafinga kwa jitihada ambazo mmeonyesha kuungana na mila na desturi za Simba, ambapo kipindi hiki ndio kipindi ambacho tunarejea kwa jamii na kuona kwamba kuna jambo lolote tunaweza kufanya na kuacha alama. Kama alivyozungumza msemaji wetu, huu ndio utaratibu wetu wana Simba. Kila mwaka tunafanya jambo hili, na wana Mafinga mmekwenda mbali mkaona kwamba muunge mkono jitihada za serikali kama alivyosema daktari hapa, mfawidhi wa hospitali ya Mafinga. Jengo limejengwa la kuhifadhia miili ya marehemu wetu, lakini bahati mbaya kuna changamoto ya sehemu ya kufanyia ibada na mapumziko kwa wale ambao wanakuja kufata miili. Kwa hiyo jitihada hizo kwa kweli ni sisi Simba tungependa kuzipongeza na kuunga mkono. Na mimi nachukua ujumbe huu, rais wetu wa klabu na mwenyekiti wa bodi, kama mnavyofahamu, ana kitu kinaitwa Mo Dewji Foundation. Ana nia ya dhati ya kusaidia jamii. Kwa hiyo ni jambo ambalo pia angependa kuona jitihada hizi zinavyofanyika, lakini saa nyingine na yeye anaweza akaguswa, basi akaona anaweza Mkono namna gani jitihada zenu kwa namna yoyote ile ambayo yeye atakayojaliwa. Kwa hiyo tutamfikishia salamu na kuona wanasimba wa Mafinga namna wanavyofanya, lakini pia tutoe wito. Msemaji amesema hapa tuna siku maalum watu kuchangia damu. Kwa hiyo hilo tungependa kusisitiza maeneo yote ambapo wanasimba wapo wajaribu kuchukua hatua mbalimbali za kuhakikisha wanachangia damu, lakini na namna yote ambayo wanaweza kufanya ya kuweza kurejesha kwa jamii yale ambayo yanafanyika na kuona mchango wa wanasimba katika jamii. Simba ni klabu ya michezo, ni klabu ambayo inapendwa na wanajamii. Kwa hiyo tunapaswa pia kushirikiana na kurudi katika jamii ambazo imetuzunguka kuweza kutoa michango yetu, kushirikiana na yale yanayofanyika katika jamii. Kwa hiyo nimalize kwa kusema nawapa hongera sana, na Simba kama uongozi tuko pamoja, tutaendelea kushirikiana pale ambapo inapohitajika. Kama alivyosema msemaji, jengo likikamilika tutakuwa pamoja kwa yote ambayo yanayojiri hapa, tutaendelea kuungana mkono.